Na mtazamaji, katika rubaa za kimataifa ni kuwa wakuu wa kijeshi kutoka kambi ya kanda ya Afrika Magharibi ECOWAS wanakutana katika mji mkuu wa Nigeria, Abuja, ili kujadili mapinduzi ya kijeshi yaliyotokea Niger wiki iliyopita. Jumuiya hiyo hapo awali ilionya kuwa inawapa watawala wapya wa Niger wiki moja kumrejesha madarakani Rais Mohamed Bazoum kabla ya kufikiria kutumia nguvu. Ila Burkina Faso na Mali, ambayo ni mataifa jirani, zilionya kuwa ikiwa makundi mengine yangeingilia mzozo wa Niger, basi hawa watasimama na wanajeshi waliopindua utawala wa Rais Bazoum ambaye ameendelea kushikiliwa. Usiku ndege ya kwanza kati ya tatu za Ufaransa iliyotumwa kuwahamisha raia wa Ulaya iliwasili Paris ikiwa na zaidi ya watu 250. Uhamisho huo ukifanyika baada ya waandamanaji kushambulia ubalozi wa Ufaransa Jumapili. Italia pia imesafirisha raia wake kadhaa na pia wengine kutoka Ulaya na raia mmoja wa Marekani. Japo serikali ya kijeshi imetangaza kufungua tena mipaka ya Niger, Burkina Faso, Libya, Mali na Chad, mpaka wa Nigeria bado umefungwa.
In the event the authorities' demands are not met within 1 week, take all measures necessary to restore constitutional order in the Republic of Niger. Such measures may include the use of force.